Yeah. Rufiji Kuchele. Chap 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 chap. Sema yeah. Sema yeah. Sema Crown FM. Wow. Cheki. Bwana, mimi leo nimeona jambo la ajabu sana. Watu wanaloana mvua wakipokea burudani sio poa ujue. Eba Rufiji, naomba mjipigie shangwe la kutosha sana. Oh la la. Eba, mimi naitwa Dullah Planet. Rafiki yenu leo nimekuja kuwasalimu na tupo hapa kupitia Crown Media kama ambavyo nafahamu. Tumekuja Dar es Salaam, tumekuja Pwani, tumekuja Tanga, Zanzibar na Afrika nzima wanayo taarifa kwamba Crown Media tumewasili, radio ipo hewani na unaisikiliza kupitia 92.1 FM. Sasa burudani zinaendelea, listi bado ni ndefu sana, lakini lazima tutambue kwamba tupo na viongozi hapa na wenyewe wakiwa wanaendelea kufurahia usiku wa leo, tukiwa na mwenge tunauona uko pale, tunaupokea, tumeufurahia na tupo hapa usiku wa leo mpaka baadaye sana. Sasa naomba mniruhusu niwalete viongozi hapa watupe salamu kidogo, alafu baada ya hapo tunaendelea na burudani, sawa eh? Sasa naomba tumpigie shangwe la kutosha kaka yetu, rafiki yetu, au sio bana? Anakuja hapa kutupa salamu. Huyu si mwingine ni mbunge na waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
92.1, 92.1 Crown FM, Dar es Salaam.
Haya,
Jerusalema ikhaya lami.
chiki wageni, oya rafiki zetu we, oya masela, oya wanangu, oya Rufiji, Mchengerwa si huyu hapa, piga kelele. Mheshimiwa, nimekuita hapa utoe salamu kwa wananchi wako, uwaambie mawili matatu unaojisikia usiku wa leo tukiwa tunautazama mwenge mbele yetu. Najua utakuwa na mengi, basi at least yale machache tukusikie.
Hamjambo. Mambo. Ni lazima nikiri, nimestaajabishwa sana na sura zenu za furaha. Ninatambua tumetoka kwenye majanga mengi na tunaendelea, maafa ya mafuriko yanaendelea. Na kama serikali, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kuleta vyakula mbalimbali kusaidia wananchi ambao wamepata maafa katika maeneo mbalimbali.
Sahihi.
Na mimi kama mbunge wenu, mwakilishi wenu, nyakati zote tumekuwa tukitamani kuona kila mmoja wetu akipiga hatua katika maisha yake. Na kwa kutambua kwamba tumepata maafa makubwa ya mafuriko, Na kutambua kazi kubwa ambayo imeendelea kufanywa na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mwakilishi wenu tutajitahidi kuhakikisha tunawarejesha katika maisha tuliyokuwa nayo huko nyuma. Wale ambao walilima na vyakula vyao au mazao yao yalichukuliwa na maafa ya mafuriko, tutajitahidi kuhakikisha kwamba kila anayetaka kwenda kulima arejee shambani kwenda kulima. Tutahakikisha waliolima mazao yao yakachukuliwa na maji, tutahakikisha mimi kama mwakilishi wenu tutawarejesha shambani wale wanaotaka kwenda kulima. Tumekwisha toa fedha karibu milioni 100 na karibu na 20. Na leo nitamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya shilingi milioni 48.
Oho!
Kiasi hiki cha fedha ni mapenzi nilionayo kwenu wananchi wa Rufiji. Kiasi hiki cha fedha ni mapenzi alionayo rais wetu Dr. Samia kwa Watanzania, hasa wanyonge sisi wa Rufiji. Fedha hizi milioni 48 ni michango ambayo rafiki zangu wa karibu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, kila mkuu wa mkoa katika nchi hii kupitia mshahara wake, kila mkuu wa mkoa alitoa mchango wake, na wakuu wa mikoa hawa wote kwa ujumla wamechanga takriban milioni 48 na wamenikabidhi mimi kama mbunge wenu. Fedha hizi pamoja na kwamba nimekabidhiwa mimi, lakini ni za kwenu, na nitamkabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili fedha hizi ziende zikanunue mbegu. Baada ya maafa ya mafuriko, nataka wananchi wa Rufiji turejee shambani na twende tukalime kwa ajili ya maisha yetu. Tutahakikisha kila Mrufiji yule mwenye kutaka kulima atapatiwa mbegu arudi shambani kwenda kulima. Pamoja na maafa na matatizo mbalimbali ambayo tumeendelea kuwa nayo, ndoto zangu ni kuiona Rufiji inapiga hatua. Ndoto zangu ni kuona kila mmoja wenu maisha yake yanabadilika. Na ninaamini mimi na ninyi tunaweza kuibadilisha Rufiji. Tuseme tunaweza kuibadilisha Rufiji. Rais wetu anatufanyia maajabu. Dr. Samia anatufanyia maajabu kwa taifa letu. Tanzania inabadilika kwa kazi nzuri inayofanywa na Dr. Samia. Na Rufiji tunakwenda kuibadilisha. Rufiji inakwenda kubadilika kabisa na kuwa mji. Ndoto zetu ni kutoka hapa na kwenda kwenye mji, kuifanya halmashauri ya wilaya ya Rufiji kuwa ni halmashauri ya mji Rufiji. Kwani haiwezekani hiyo jamani? Tunakwenda kuibadilisha Rufiji kabisa. Na kwa kuanza tunaanza ujenzi wa barabara tarafa nzima ya Ikwiriri, tunakwenda kujenga barabara za lami. Tarafa nzima ya Ikwiriri tunakwenda kujenga barabara za lami. Kutoka Ikwiriri kwenda Mkongo tunajenga barabara ya lami Ikwiriri mpaka Mkongo kilomita 27. Tunajenga daraja la Mbambe. Ikwiriri, unapoingia Ikwiriri mpaka darajani tunajenga njia 4 na kuweka taa za barabarani. Ukienda Muhoro tunajenga daraja la kisasa la Muhoro na tunaweka na lami kutoka pale Kilwa Road kwenda mpaka kule Muhoro ndani lami. Na tutaweka taa za barabarani. Tutahakikisha Utete yote tunazunguka barabara kiwango cha lami Utete yote. Tunaweka barabara nzuri ya kiwango kizuri cha kupitika miaka 10 kutoka pale Utete kwenda mpaka Ngarambe. Miaka 10 itapitika bila kuharibika. Tunakwenda kujenga barabara kiwango kizuri kabisa cha kupitika miaka 20 kutoka pale Nyamwage kwenda mpaka Nambunju na kutoka Nyamwage mpaka Tawi. Ndugu zangu, tunakwenda kuibadilisha Rufiji. Ndoto za kuibadili Rufiji, mimi na wewe tunaweza kuibadilisha Rufiji. Ninachowaomba ni mshikamano. Tushikamane na tuwe wamoja. Tumechelewa sana. Tuna kila sababu ya kufanya kazi kwa bidii. Mimi na ninyi twende tukafanye kazi kwa bidii. Na kwa tarafa ya Ikwiriri, Kwa sababu tunatambua kwamba ardhi yetu ni ndogo hapa Ikwiriri. Katika shule tunazokwenda kujenga sasa, tutajenga shule za magorofa hapa Ikwiriri. Tutaweka na shule ya ufundi. Tutajenga shule ya ufundi kule Mkongo, shule ya sekondari ya ufundi ya kisasa. Na kule Muhoro tutaongeza shule moja ya sekondari. Na hapa Ikwiriri tutaongeza shule mbili, moja ya sekondari na moja ya msingi, ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Tunataka tuibadilishe Rufiji. Ndoto za ubadilishaji wa Rufiji ni lazima mimi na ninyi tuingie katika mioyo yetu kwa pamoja. Tusomane katika mioyo yetu. Tuzungumze pamoja lugha moja. Tusifarakane, tuwe wamoja. Na mimi kama mwakilishi wenu, ndoto yangu ni kuona nabadilisha maisha ya kila mmoja wenu. Hizi ndio ndoto zangu nilizonazo. Hizi ndio ndoto ambazo rais wetu Dr. Samia alizonazo yeye mwenyewe. Lakini kumbuka kwamba Rufiji tumejenga vituo vingi vya afya. Tumejenga zahanati nyingi. Na kule Mbwala tunakwenda kujenga kituo kingine cha afya. Muhoro tunaweka kituo kingine cha afya. Tutajenga zahanati mpya. Na hapa kata ya Umwe tutaongeza zahanati, tutaongeza kituo kipya cha afya katika kata ya Umwe ili kiweze kuwahudumia wananchi wa kata ya Umwe, wananchi wa Ikwiriri na maeneo mengine. Ndugu zangu, tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa Rufiji. Niwaombe sana vijana wenzangu, tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. Tumekubaliana tutakwenda kujenga soko la kisasa hapa Ikwiriri na kujenga stendi ya kisasa kabisa hapa Ikwiriri. Na ujenzi huu unaanza mwaka huu. Ujenzi huu unaanza mwaka huu. Nataka tuibadilishe Rufiji. Mimi na wewe tunaweza kuibadilisha Rufiji. Mwambie mwenzio tunaweza kuibadilisha Rufiji. Mgeukie mwenzio. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mchengerwa? Nani kama madiwani wa Chama cha Mapinduzi? Kupitia mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Sasa nataka niwaone mikono juu tukimshukuru Rais Samia kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Nataka niwaone mikono juu. Niwaone mikono juu wote Rufiji, niwaone mikono juu.
Yako imepitiliza na umetupa viongozi bora, si wa kuigiza.
Niwaone mikono juu. Nataka niwaombe.
Asante mama,
Mikono juu.
Nataka niwaombe.
oh, asante mama, umetupa.
Nataka niwaombe 2024 kwa kazi kubwa ambayo Dr. Samia ametufanyia wananchi wa Rufiji. Niwaombe kila Mrufiji, hakikisheni tunashinda kwa kishindo uchaguzi wa serikali unaokuja. Shindeni vijiji na vitongoji. Mshinde kata zote 13. Kwa heshima na kazi kubwa rais wetu anayofanya kutuletea fedha nyingi katika kila sekta, miundombinu, afya, elimu na kila eneo. Ninawaomba tushinde kwa kishindo. Kisipotee kijiji wala kitongoji. Nataka niambie, nione ahadi zenu kwangu. Kila mmoja aseme hapa tutashinda kwa kishindo. Sijawasikia. Nataka niwasikie, tutashinda kwa kishindo. Tutashinda kwa kishindo. Sasa naomba mridhie, nina viongozi hapa, kwa sababu ya muda sitawatambulisha kwa sababu mnataka burudani, si ndio?
Ndio.
Tunaye mkuu wa wilaya amefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana, Meja Gowele. Naye bwana Rasi kutoka kule mkoani, bwana Rashid tunaye hapa. Tunaye mkurugenzi wa halmashauri, mnamfahamu? Mchapakazi, mpigeni makofi mengi sana. Sijasikia makofi mengi sana kwake. Haya, tunaye mwenyekiti wa halmashauri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.